Njooni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale. Na sauti za kale. Na sauti za kale. Leo ndani ya Waokote tunaangazia makala ya Mwinjuma Muumini na Ali Choki. Miamba hii ya muziki wa dansi walifanya vizuri sana katika viunga vya Tanzania. Sekta hii ilikuwa imevamiwa na watu hawa wawili, walikuwa wakishirikiana vyema sana na ushindani wao ulikuwa ni mkubwa kama dabi ya Simba na Yanga. Ali Choki na Mwinjuma Muumini walikuwa na dabi yao katika muziki.
Unajiuliza kwa nini mzee wa farasi Ali Choki alikuja na vibao vingi sana, umenielewa? Akafanya vizuri, akakubalika na watu, akapata washabiki wengi sana, umenielewa? Kwa nini? Kwa sababu hata Ali Choki pia amejifunza kupitia magwiji, umenielewa? Unapomzungumzia Mwinjuma Muumini, na yeye alivyokuja kwa wakati wake, na yeye pia akafanya vizuri sana. Nyimbo zake zilibamba sana kipindi cha 2000, zilibamba sana. Ukizungumzia kama ile Tunda, jamani tunda nitalipataje tunda, tunda tamtamu nitalipataje tunda, umeelewa? Kwa hivi sasa nimeshakuwa jamani, mimi naelewa nini maana ya mapenzi, na pia nafahamu nini kitu kupenda, na tena naamini mapenzi yanaua, sio leo hata kesho hii mimi naweza kufa juu ya mapenzi.
Katika historia ya muziki wa dansi Tanzania, majina ya Mwinjuma Muumini na Ali Choki yameacha alama kubwa isiyofutika. Hawa ni wasanii wawili waliobeba roho ya muziki huu kwa vipaji tofauti, wakiwa kielelezo cha kipaji, uthubutu na mapinduzi ya kimuziki.
Mwinjuma Muumini, Ali Choki wamekuwa na competition kubwa sana katika mziki wao na sauti zao zikawa zinakubalika kwa sababu
Kivutio kikubwa kwa Mwinjuma kilikuwa ni sauti yake ya kipekee na uwezo wake mkubwa wa kuandika mashairi yenye maudhui ya kijamii. Alikuwa ni msanii aliyesimama kwa misingi ya ujumbe na alijulikana pia kwa ucheshi na ukaribu wake wa mashabiki. Aliweza kutafsiri maisha halisi ya Mtanzania kupitia muziki wake.
Nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi, nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi, na hata nilikuwa sijui nini kitu kupenda duniani, niliteseka.
Ana toni yake ya mziki, ala yake ya mziki, do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Ali Choki alikuwa na toni yake. Walimwengu wabaya kenge walitaka kumuua Choki. Vijana wa sasa hivi mnaokuja katika tasnia ya mziki wa dansi, mjifunze vitu vingi sana. Kikubwa cha kujifunza nidhamu, kuheshimiana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanapopata mafanikio tu basi wanakuwa wanadharau watu wakubwa, wanadharau wakongwe wa mziki, kwa sababu wakongwe wa mziki wametoka nao mbali huu mziki. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika maisha yako lazima ujifunze, hata kama kuna vitu unavijua basi kubali kujifunza kwa wale wakubwa ambao wamekutangulia. Kwa hiyo wewe kama msanii wa muziki wa dansi, ukitaka kusonga mbele, utimize ndoto zako ili ufanikiwe, jifunze kwa Mwinjuma Muumini, jifunze kwa Ali Choki na jifunze kwa watu ambao wamekutangulia.
Nilikuwa nikishangaa wakisimulia eti ya kwamba mapenzi yanaua, niliogopa sana kwa vile nilikuwa sijui nini kinaendelea duniani juu ya mapenzi.
Na katika muziki siku zote ukiweka nidhamu, ukatia nia, ukafanya kazi kwa kujiamini, utafanikiwa.
Choki alisifika kwa ubunifu wake mkubwa, mitindo ya kisasa ya dansi na uwezo wake wa kusimamia wasanii wenzake kwa nidhamu na maono pia.
Katika maisha yako ukitaka kufanikiwa kuna vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza katika maisha, muogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayepanga hizi ratiba zote na harakati zote tunazozifanya sisi, iwe msanii, iwe mwanasiasa, iwe mwigizaji, iwe mchezaji, iwe mchambuzi, iwe mshabiki, kwa sababu hakuna msanii pasipokuwa na mshabiki. Kitu cha kwanza ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa utajua wewe Mwenyezi Mungu unamuogopa kupitia imani yako gani.
Na kitu cha pili katika maisha mwanadamu, muogope sana mzazi. Hapa nawafundisha kidogo, tuheshimu sana wazazi ama walezi ambao wametulea sisi, kwa sababu hakuna Bamaa bila ya wazazi, kwa sababu wazazi wamepitia changamoto nyingi sana katika kukulea wewe mpaka kufikia hivi sasa. Kwa hiyo kikubwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuheshimu wazazi, kuwasaidia wazazi, kuwapenda wazazi, kuwanyenyekea wazazi, kwa sababu wao ndio nguzo. Ukiwanyanyasa wazazi huwezi kupata baraka. Wazazi wetu kama kina TX Moshi, kina Hussein Jumbe, kina Baraka Moshi wametuachia urithi